Yeye mwenyewe anakijua hicho alichokisema kitu gani, anakielewa sana.
Okay. Sawa, ningetamani kufahamu pia. Diamond alihojiwa, aliulizwa kwamba yeye ameoa bila mamake kufahamu. Baadaye akaja kwamba bana, mama mimi nimeoa. Diamond alimkosea mamake heshima? Tuvute picha mwanao wa mwisho alui aoe bila yeye kujua. Napokujua lazima moto utawaka. Diamond alikosea.
Yaani hilo jambo kapatia kabisa. Kwa sababu gani? Hata mimi mtoto wangu mmoja alioa bila mi kuniambia.
Ukuwasha moto?
Sikuwasha kwa sababu mi mama. Na ninajua mimi sina yani chochote cha kumwambia mtoto asifanye hicho kitu. Mtoto wa kiume akishabale ana akili yake timamu. Dini yetu namruhusu kuoa. Sio we mama, mtoto wa kike ndio baba na mama mkae pamoja na apate ridhaa ya baba. Kwa hiyo Diamond hajakosea, kaoa kihaki. Mama atake asitake, kaoa kihaki kihalali. Kwa sheria ya dini inavyotakiwa. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Hata kama mama yake hajajua, unajua mtoto wa kiume bwana akienda kuoa, anaweza kaenda kuoa alafu baadaye akakwambia. Kama hivyo pengine amefanya yeye, anaweza kukwambia mama, mimi nimeshaoa, nimemuoa mtu fulani. Umkubali, umkatae, ndio atakuwa mkweo. Na anaweza kuwa akakwambia mama, nimeoa, lakini pia kama unataka na wewe uzungumze naye binti, au unataka muelewane, nataka yani hivyo, unaweza kukupatanisha naye kama mna ugomvi au kama umemchukia. Inawezekana.
Okay. Sawa. Pengine Diamond alionyesha aliepusha kitu gani?
Kwa kweli kuoa ni maamuzi ya mtu, unajua. Mtu yoyote anaweza kuamua kumuoa mtu yoyote anayemtaka yeye na anayempenda yeye. Na nadhani hakuna kitu alichokiepusha, na inawezekana pia alimwambia mama yake. Inawezekana alimwambia.
Kwa sababu kasekeseke lile takiwe na mama mkwe nini? Kwa mtoto naye aliamua kusikiliza moyo bwana.
Kwa kweli watoto wa kiume bwana, wakitaka lao mama upige kelele, ulie, utoe radhi. Mtoto wa kiume akitaka lake anafanya. Ila mtoto wa kike ndio sana muoga anakuwa. Lakini mtoto wa kiume huwezi kumzuia. Sasa leo tushukuru Mungu kuwa Diamond kaoa, hajaolewa. Si umeona? Kaoa. Maana watoto wa siku hizi wengi ndio hivyo.
Hata tumeona pia Agrey alilalamika juzi akasema Mungu tunusuru. Wanaume wengi wanapoteza wanaume wao.
Ni kweli kwa sababu ameona kabisa kuna kitu ambacho yeye kimempitia, yani shetani alimpitia. Lakini sasa hivi pia mimi nashukuru Mungu kumuona Gray yuko kwenye hali nyingine kabisa. Na tusicheke kilema. Ndio pale unaambiwa usicheke kilema binadamu, mja haishi kuumbwa. Kwa hiyo duniani mja haishi kuumbwa, usicheke kilema. Kwa sababu kile kichukulie cha mwenzio, lakini hebu fikiria kingekuwa cha kwako inakuwaje? Kwa hiyo hivi vitu bwana, tushukuru Mungu mtoto wa kiume anaoa hajaolewa, nasema hivyo.
Okay. Sawa bwana. Ameoa hajaolewa. Bwana Hamisa Mobetto na Lulu Diva. Aliyekuwa bwana wa Hamisa Mobetto kabla hajawa mwanamke. Hatuna maana kumvunjia heshima, tunazungumza past yake kwa sababu alituruhusu sisi tuone katika mitandao ya kijamii. Ndio roho sasa hivi ya Lulu Diva. Lulu Diva kakosea kutembea na ex wa Hamisa Mobetto?
Hajakosea kwa sababu wasanii wengi wanapita mule mule wanakopita wenzao. Yaani wao wamekuwa hivi, huyu achukue na mimi nije nipandie hapo. Hawana kile cha kwao wenyewe. Na kwa kweli binadamu huwezi kumtengeza mwanamume wa kwako peke yako. Huwezi duniani, hata huyo mume hayuko wa kwako peke yako. Ndio maana wanaume wanaoa na wanaume wengine wasiooa. Wasiooa tena wanatafuta wanawake, ndio hivyo. Kwa hiyo hakuna mwanamume wa peke yako duniani.
Kwa wasinuniane.
Hawawezi kununiana kwa sababu Hamisa ana mume wake tayari. Ana maisha yake, ana vitu vyake anavyovifanya.
Halali.
Kwa hiyo haiwezekani kabisa.
Okay.
Kwa yeye eti sasa hivi aumie kwa kitu ambacho alikiacha mwenyewe.
Kwa
Eti kwa jambo gani hasa kubwa mno, kwa mtu yule muuza simu sijui anasema.
Mwanaume gani? Bwana, unajua ukichunguza vizuri mama hana baya, anasema ukweli wake wote. Hamisa Mobetto naye ameingia katika trending jana. Wanasema hivi Victor, Hamisa Mobetto kamposti mtoto Aziz Ki?
Eh, kamposti.
Kamposti. Okay, wanasema baba Aziz Ki kamposti mwanae picha za zamani.
Kwa nini asimpost mwanae picha mpya? Ina maana appreciate kile ambacho anachokifanya mzazi mwenzake. Aziz Ki amekosea kumpost mwanae picha za zamani, tena akapost ile picha ambazo yule mtoto akiwa na Hamisa Mobetto.
Mtoto wa nani hapa?
Wa Aziz Ki.
Ah, sio mbaya kwa binadamu bwana, waja hawaishi kusema. Angeposti za sasa, za zamani, vyote wangesema. Binadamu tumeumbiwa kusema na kusema, mnaambiwa mdomo nyumba ya maneno, watasema mengi sana. Asingemposti wangesemaje? Ana roho mbaya mama, unaitwa nini? Mama Akambu, mama Akambu daima, mama Akambu tu.
Mama Kambo.
Angeambiwa na roho mbaya, anataka kujikumbizia mali kwake, milioni mia ngapi sijui anazitaka yeye atumie yeye na watoto wake, hivyo vitu vingekuja. Lakini kwa kuwa kamposti, iwe picha ya sasa ya zamani yoyote, lakini kamposti na anaonyesha upendo anao, kwa sababu yeye ana watoto pia.
So upendo kichini.
Ah, upendo upo. Ndio.
Au ndo tuyahifadhi moyoni.
Upendo, upendo pale upo wa dhati kabisa. Wewe unafanya mchezo na Aziz Ki wewe. Aziz Ki yuko juu kama mlima wa Kilimanjaro. Eh, ah, ashuki, hawezi kushuka.
Ashuki yule. Kama katumia turbo vile.
Hawezi kushuka, turbo hatumii yule. Yuko vizuri kabisa. Wewe unaona magoli anayoyafunga. Yuko vizuri kabisa.
Noma. Okay.
Mm.
So hana kona kona kijana yule.
Ah, kwa kweli kwa Aziz Ki mimi sijaona kona kona. Hana la ajabu, yani hana vitu vingi kwanza.
Anza upya.
Yule kijana ni kijana ambaye mstaarabu, hapendi makorokoro, hapendi matatizo.
Shika sauti kaka.
Kwa hiyo kwanza kapata na mwanamke ambaye mwanamke anayejielewa, mwenye kazi zake mjini hapa, mwenye mambo yake. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa.
Okay.
Mm.
So hana baya.
Baya hawezi kuwa nalo, hawezi kuwa nalo.
Okay. Okay, sawa.
Aziz Ki dhahabu ile bwana.
Mm.
Eh, kabisa.
Ile kwa mfano kile kitendo cha Aziz Ki Hamisa kuonekana anambeba mtoto ambaye sio wake na Hamisa bado hajamzalia Aziz Ki.
Mm. Mm.
Inampa ujumbe gani Hamisa kukaa na mwanaume ambaye ana mtoto nje ya ndoa na anamposti alafu wewe ni mke wa ndoa na hujamzalia? Ina maana gani hasa kwa mwanamke ile?
Ah, kwa mwanamke ndo inaelekea kuwa naye atamzalia, kwa sababu kambeba mpaka kambeba yule mtoto ambaye Aziz Ki kamzaa nje, basi anaonyesha kuwa na mimi nitakuzalia na nikikuzalia na huyu pia nitamtunza, nitamtizama.
Mm. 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 Ah.
Sisi wanawake unajua tuna imani sana, tuna huruma sana na tuna mapenzi na watoto.
Mm.
Baadhi yetu ndio tunafanya yani kuwaua watoto, kuwatesa, lakini sisi wamama tuna imani sana hasa na watoto, kwa sababu sisi tunategemea watoto baadaye waje kutusaidia.
Mm. Eh. Sawa kabisa. Mm.
Awe wa kwako asiwe wa kwako, unategemea hicho kitu, lakini sio mababa.
Mm. Mm. Eh.
Mababa mara nyingi wanaweza kuzazana wanawake tofauti tofauti na wala wasijali watoto.
Mm. Unamwona Hamisa akidumu na Aziz Ki bila kumzalia endapo asipomzalia?
Ah, we atamzalia.
Eh?
Lazima atamzalia.
We mwanamke sasa mbona
Eh. Yaani haifiki mwingine pengine hiyo 2026 huko 2027, eh, atamzalia.
vitu vinaitika.
Eh, kabisa utakuta ishi hapa tayari kashashiba. Eh, tunaanza kujiuliza wambea sasa.
Eh. Ehe.
Eh, tulisema hatumzalii, mbona kamzalia? Eh, itakuwa hivyo.
Mm. Nimeona pia jana Diamond akati anahojiwa alizungumza kitu kimoja kwamba yeye ameweza kuishi vizuri na wanawake ambao amezaa nao wote.
Mm. Mm.
Mwanaume anaweza vipi hasa kuwahenda wanawake hata wanne, watatu ambao amezaa nao wote na akacheka nao? Ina maana gani? Na watu wametafasiri wanasema kwamba Diamond itakuwa
Mm.
Anapasha.
anapasha viporo.
Ah, unajua wanaume ni mabazazi sana, malaghai, matapeli, majambazi wa roho wanaume.
Eh. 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 Eh.
Wanaume wengi wanatuteka kwa hisia zao za mdomo laini, alafu wewe si unajua lips denda lile ukifanya hivi yani kawateka.
Eh. Eh. Eh.
Kusema kweli, mwanamume unaweza ukazaa naye lakini akawa mtu wako wa karibu sana, kwa sababu ya pengine zile tabia mliendana, mlikuwa mnazungumza, mlikuwa mfichani vitu, mlikuwa marafiki kwenye mahusiano, mlikuwa kama marafiki.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mkija kuachana bado mnaendeleza ule urafiki, japokuwa baadhi yetu wanawake wanapasha viporo.
Mm. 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 Eh.
Ndio.
Kweli?
We.
Na ili mwanaume apashe vibaya inabidi awe na furusi baada ya kuachana.
Eh.
Ah, fulusi wajid, wanakwambia fulusi wajid.
Eh? Mswahili aeleweje hilo neno?
Eh.
Furusi.
Eh, fulusi wajid wenyewe wanasema.
Maana yake nini?
Kusema kweli, pesa ni muhimu uwe nayo mwanamume yoyote, yani usiwe nayo nyingi, lakini hata japo kidogo uwe nayo.
Mm. Eti eh? Eh. Aha. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Pesa ni sabuni ya roho jamani.
Eh.
Eh, mwanamume uwe na hata na ile nikwambie leo natamani Big G basi huna kweli,
Eh, kweli.
Ah, so kweli.
ipo hiyo.
Mm.
Natamani pipi ya kifua unaambie sina pesa. Pipi ya kifua 200 tu ikushinde. Ah, utakuwa sio mwanamume halisi.
Diamond alikuwa anasema kwamba alikuwa na uwezo wa kurudiana na ZARI wakati anaanza kuigiza ile Young Famous in Africa. Yaani kwa namna alivyokuwa anaona yeye, ZARI alikuwa
Alikuwa tayari anataka kurudiana naye. ZARI alikuwa anajirudisha, baby come back watu wanasema.
Anajirudisha ile. Ina maana gani ile kwa ZARI ile? Baada ya move on, eh?
Na niseme kitu kimoja. Wanawake wengi ambao wanaekti michezo ina uhalisia fulani unajua?
Eh.
Ah, we.
Acha.
Eh.
Eh?
Pale pale mnaekti mara mmeekti. Ni mtu ulikaa naye unaanza kumpenda pole pole.
Eh. Eh.
Unampenda pole pole mwisho mmependana. Kwa hiyo na wao inawezekana ZARI kuwa alikuwa bado anahisia na Diamond.
Mm. Mm.
Kwa sababu Diamond kijana mdogo, ukumbuke hivyo.
Mm. Eh.
Ndio maana yuko kwa mdogodogo hivyo, kwa dogodogo.
Eh.
Kwa sababu yule mwanamke bwana mzuri bado anaonesha kama bado mdogo na yeye anapenda ule udogo udogo.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo hebu niambia pazuri hapo.
Ah. Mm? Hii kweli lakini
Patamu hapo.
Kwa hiyo kumkuta Diamond alafu Diamond ana swags nini nini peleka huku peleka kule.
sasa Eh.
Akishamba lips.
Kwa
Akishatia mikogo yake, ZARI mwenyewe karoa.
ZARI hasa katika hilo ZARI ameshindwa ku move on au Diamond ameshindwa ku move on, au kwamba watu wakizaa mtoto wazazi swala la kupasha kiponi lazima.
Hapo wote wawili walishindwa kumove on.
Tuondoke na lipi hapo? Eh.
Kwa sababu mwanamme wa kweli hasa hapashi kiporo.
Eh. Mm. Pashi kiporo.
Hapashi.
Eh.
Hapashi.
Kwa nini?
Mwanamme kweli kweli hawezi kupasha kiporo.
Eh.
Kwa sababu kama vile anajijengea, basi nikiwa na huyu nikiachana naye nitapasha kiporo, nikiwa na huyu nikiachana naye nitapasha.
Mm.
Utapasha wangapi?
Mm.
Mwanamme wa kweli anakuwa na misimamo yake.
Eh.
Nikiachana na we sikurudii tena.
Mm.
Hata na mwanamke. Mwanamke wa kweli awe na misimamo.
Mm.
Mimi nikiachana na we kukurudia hapana.
Haiwezekani.
Wanasema mwanamke akizaa watoto wengi nje ya ndoa, kwa maana akazaa na wanaume tofauti tofauti, inaonekana kama image mbaya kwenye jamii inachukuliwa. Kwa mwanaume wa Kitanzania akionekana na watoto wengi hata kama ni nje, anaonekana alijali kwamba noma kweli huyu mshikaji.
Ndio. Hakuna hata urijali.
Ina maana gani mama hiyo?
Hakuna urijali wowote, kuzaa nje kuzaa nje tu.
Eh.
Kwa sababu wale watoto wa nje watoto wa nje. Lakini watoto wako mwenyewe ni watoto wako kabisa ambao umezaa.
Wanasema kitanda
Kitanda kizai haramu ni yule mwanamke ambaye umemuoa, sio mwanamke hujamuoa alafu useme kitanda kizai haramu.
eh. Eh.
Ah, kitanda gani hicho? Cha mbao au cha springi au cha chuma?
Eh. Cha Diamond.
Ah, hapana.
Cha Diamond na Tanasha.
Kusema kweli kuzaa za nje sio sifa.
Eh. Eh.
Sio sifa.
Kweli?
Ah, sio sifa.
Sema sana lea matumizi.
Na analea sasa hivi si anazo?
Eh.
Anazo sasa hivi analea. Angekuwa hana tungeona kama angewalea.
Watoto wanasoma fedha huko.
Hata wasome Golden Jubilee.
Ada milioni 50.
Lakini nakwambia sasa hivi anazo, analea.
Eh. Mhm.
Lakini angekuwa hana asingeweza kuwalea.
Eh. Ila hii Diamond kuzungumzia watoto wake sasa inampa ujumbe gani ZUCHU? Maana miaka mingapi sasa hivi Kasamalu sasa hivi? Bila mtoto.
ZUCHU kashamzoea.
Eh?
Kwa sababu unajua mtu ukitaka kuishi naye vizuri, unaanza kumchunguza tabia zake, mienendo yake.
Hmm. Eh. Mm. Mm.
Ukishamjulia, ndio pale tunasema Waswahili, mbwa ukimjua jina hakupi shida. Hakupi.
Eh.
Hakusumbui kabisa.
Hakusumbui kabisa, unaweza kumuita John akainuka hapo akasimama.
Eh. Huyo akawaleta.
Ndio. Ndio.
Kasamalu, na lipi la mwisho?
Mimi nimemaliza.